Shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu, tuko naye former women rep katika kaunti ya Lamu na hivi sasa akiwa ndo secretary general wa chama cha Wiper, Mama Shakila Abdalla. Bila shaka an iron lady ambaye amekuwa katika siasa, she has seen it all katika masuala ya siasa, na tutakuwa tunajadiliana naye mengi tu kuhusiana na jinsi mambo yalivyo hivi sasa katika taifa la Kenya. So nimkaribishe tu Secretary General wa chama cha Wiper, Bi Shakila Abdalla. Karibu sana Bi Shakila Abdalla ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana ndugu yangu, nimekaribia. Hamjambo sana wasikilizaji.
Karibu sana. Na kwanza, habari ya Lamu by the way?
Lamu kuko salama, hata nilikuwa huko, nimetoka huko jana.
Ehe. Umetoka huko jana, kwema kabisa.
Yes, kuko salama. Joto ndio mingi, lakini kila kitu shwari.
Unafurahishwa na jinsi ambavyo serikali inaendeshwa hivi sasa?
Well, iko sawa na pia utalii umeanza kuimarika kiasi.
Okay.
Tulipokuwa tunakuja tunaenda, ndege zilikuwa zimejaa, hata flight zilikuwa zimejaa over the weekend.
Alright.
So ni ishara mzuri kuonyesha kwamba uchumi umeanza kuimarika kiasi na usalama umeimarika. Sasa Lamu kuko sawa, mnakaribishwa nyote, karibuni sana.
Alright. Na usalama pia, maanake kumekuwa na changamoto kubwa sana katika masuala ya kiusalama, in that ya kwamba kaunti ya Lamu ni mojawapo ya kaunti ambayo inapakana na taifa la Somalia, na kumekuwa na mashambulizi kadha wa kadha kutoka kwa kundi la Al-Shabab.
Kweli.
Sijui hivi sasa kama kumeendaje. Naona pia waziri Profesa Kithure Kindiki amekuwa katika kaunti ya Lamu kuhakikisha kwa mara kadhaa kuangalia tu jinsi mambo ambavyo yanaendelea katika masuala ya kiusalama katika kaunti ya Lamu.
Kwa mara kadhaa kweli. Naam, ni ukweli kabisa, na waziri amefanya kazi mzuri kusema ukweli, kupitia kwa ushirikiano wa county government pamoja na viongozi amefanya kazi mzuri, na hivi sasa tumeona matunda.
Yes.
Kusema ukweli, kumetulia, usalama umeimarishwa, security iko sawa, patrol na roadblocks zinafanya kazi mzuri. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa hapo, usalama Lamu umeimarika na utalii unaendelea kuwa mzuri sasa.
Maswala ya ardhi.
Masuala ya ardhi bado hayajatatuliwa.
Alright.
Hayo ndio maswali tata yako, kwa sababu hivi sasa kuna masquatters wengi sana ambao wamekaa kwenye ranchi za watu, kwenye mashamba ya watu. Ni lazima serikali iangalie mbinu gani itawafanyia hao masquatters. Otherwise, na watu wengi wa Lamu wenyewe wenyeji hawajapata title deeds. Unakuta Lamu hata ukifanya analysis utapata title deed holders wa Lamu wengi ni migrants kuliko indigenous.
Okay.
Yeah. Hiyo ndio challenge ama changamoto kubwa inayotukabili Lamu.
Na kama viongozi labda amejaribu kulifikisha hili katika wizara ya ardhi. Yes.
Tumefikisha, hata tumekuwa na mikutano kadhaa na wakubwa wa serikali na hata rais mwenyewe, na serikali imekubali kutoa pesa kukaa chini na wale wenye mashamba ya ranches kuona kama kutakuwa na uwezekano ama uwiano ambao utafanywa ili wale watu wapimiwe, kwa sababu kuna ranchi zingine zimeenda mpaka makotini na wamepewa eviction order, bado Kindiki haja effect hiyo order.
Alright.
So ni kama wanajaribu kuongea waone kama kutakuwa na uwiano gani utapatikana.
Alright. Na kando na masuala mengine ya ardhi, pia nafikiri ni kaunti ambayo imekuwa na projects kadhaa katika kaunti ya Lamu. Sijui how far, kwa mfano kuna project ya Lapset, kulikuwa na ile nyingine pia, lakini naona kidogo ileta controversy. Mradi nafikiri ulikuwa wa coal katika kaunti ya Lamu.
Ndio, yes.
How far hiyo project ilienda na Lapset pia kama viongozi?
Lapset iko na hivi sasa kuna berth tatu tayari ziko kamili, zimekamilika.
Yes. Okay. Yeah.
Changamoto ambayo iko pale ni vifaya. Hakuna vifaya. Meli inaweza kuja ifunge pale na ikose kupakua na ifungue nanga iende Mombasa. So it is very sad kwa sababu vifaya havijakuwa pale vya kukamilika vya kuweza kupakua na kufanya ile kazi ya port inavyotakikana.
Okay.
Hiyo ndio changamoto moja. Kwa upande wa coal project tulipambana, tukapambana, tukaenda mpaka kotini, tribunal court, na tukashinda.
Okay.
Huo mradi ukamalizwa. Sasa sijui kama wana mpango wa kureview tena, but otherwise hiyo kesi iliisha na tukashinda na huo mradi haukuwa.
Okay.
Yes.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba kwa project kwa mfano ya Lapset, walikuwa wanasema hii ni white elephant project in that haikuwa economically viable, mradi huu wa Lapset.
Ni hivyo?
No, si hivyo, si hivyo. Ni mradi ambao kwamba ukitiliwa maanani na ukipata wafadhili wa kusukuma ni mradi wa maana sana. Kwa sababu ile port ya Lamu iko very strategic na iko na mlango mkubwa kuliko port ya Mombasa. Na ni serikali ifanye mpango ione kama itapata partners wakuja kupartner na serikali ya Kenya ili upanuliwe ule mradi na ufanye kazi vizuri. Kama nilivyokuambia, kuna meli zilikuwa zikija zikipakua ndogo ndogo, na pia kuna meli zikija zikichukua livestock kupeleka Oman. Mara mbili tatu hiyo kazi imefanyika. So ni mradi ambao unaweza kufanya kazi. Kitu muhimu pia ni kufunguliwa barabara. Barabara ya Lamu ifunguliwe mpaka Isiolo na ziende huko, uchumi utafunguka Lamu.
Okay. Alright.
Barabara zikifunguka, infrastructure na wakileta vifaa, uchumi utafunguka. Lakini kama nimesikia kutakuwa huo mradi, ile LAPSSET ni kama itaenda kukodishwa watu fulani, watakuwa wakimanage, sio Kenya tena. Kitu kama hiyo.
Alright, wacha tuachane na masuala ya Lamu tuingie katika masuala ya kitaifa.
Naam.
Na naona kwenye ukurasa wa kwanza, nafikiri tutaanzia hapo asubuhi ya leo. Kwenye ukurasa wa kwanza asubuhi ya leo wa gazeti la The Standard, Kenya's Bold newspaper, naona hapo cabinet kupitia kwa Rais Dr. William Ruto wameenda retreat, angalau wajaribu kutathmini tulianzia wapi, tumefikia wapi, tunaelekea wapi.
Na tunaenda. Ndio.
Kwa maoni yako, tulipoanzia, tulipo sasa, tunapoelekea, tuko vizuri kama taifa au?
Ai, hapana, siwezi sema hivyo.
Alright.
Ninaweza sema hatuko vizuri kwa sababu kilio cha mwananchi kimezidi, na unakuta hata jana ulikuta ile mivutano na ukapata Council of Governors wakilia sana kuhusu wanataka kuongezewa mapato yao ya county, ile share yao.
Naam.
Na sisi tunawangoja bunge kwa sababu kwa mfano mimi niko kwenye committee ya budget and finance and budget.
Okay.
Na hiyo pesa wanaitaka, they have all the right, wana haki ya kuitisha hiyo pesa kwa sababu kulingana na gharama ya maisha. Lakini sisi tunawangoja wakija waje wa justify kwa committee yetu. Wakija kujustify ile pesa unaitisha 424 billion, ndio sasa na sisi tutaangalia ile PBS, Budget Policy Statement yetu ya bunge, na tutaangalia CRA wamepropose nini na stakeholders watakaokuja kufanya ile public participation, ndio tutaamua ile figure na sisi tunaona ni appropriate ya kupatiwa hawa.
Alright. Alright.
Lakini tunajua wako na shida kwa sababu kama hivi sasa housing levy imepanda, mfanyikazi analipa 1.5 na wao county government itabidi walipe 1.5 wawalipie wafanyikazi wao wote, unaona? So hiyo pia ni kitu ambao kwamba itawaongezea bajeti yao ambao hawakuwa wameipanga, unaona?
Okay.
Na mambo mengi, petroli, vitu vingi vimepanda bei, machakula.
Naam.
So they have the right and the reasons for ya kuongezewa mapato yao, yeah.
Kwa county governments.
Kwa county governments, yes.
Alright. Na hii pesa waitumie vizuri, si kwamba tunapatiana pesa katika Yes.
Bora waitumie vizuri na wajustify hiyo maongezeko, because hata dola, si mnajua dola vile imekaa vibaya. So hata wao wakisema waongezewe wana haki, lakini sasa justification ndio muhimu, alafu na public participation, na tuone hiyo pesa kama wanastahili kupata, basi watapata bila shaka.
Okay, umesema hauoni kama mambo ni mazuri kwa taifa letu la Kenya hivi sasa.
Yeah.
Unafikiria kwamba ingekuwa any better kama ingekuwa serikali ya Azimio la Umoja?
Definitely.
Ikizingatiwa kwamba wanasema tulipata serikali ambayo ilikuwa na madeni chungu nzima.
Wala unajua madeni, serikali, hakuna mtu ana madeni, sote tuna madeni, serikali zina madeni, but the thing is ni mipangilio na mikakati ile mtaweka, si kwamba tuna madeni na tuendelee kukopa bila kujipanga na bila kujulikana hiyo pesa ikikopwa inaenda vipi. Unaona, madeni ni muhimu, watu wanakuanga nayo, but hayo madeni serikali imeweka mbinu gani ya kulipa yale madeni, na hata kama tutakopa tunakopa kwa njia gani na kwa nini? Kwa sababu Kenya ni ile ile moja, lakini unakuta kila mwaka bajeti inapanda tu, inakuwa mingi, eh? Na mapato hakuna. So unashindwa why tunatumia more than Ile tunapata kipato chetu. Hiyo ndio shida, na kama hatutajiangalia hatutatoka kwa hiyo shimo.
Okay.
Kwa sababu kila siku tunaongeza madeni, tunaongeza matumizi na kipato hakijaongezeka. Hiyo ndio shida kubwa.
Okay.
Yes.
Na hapo ndo inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto.
On a scale of 1 to 10 kwa serikali hii ya Dr. William Ruto, 1 ikiwa ni the lowest, 10 ikiwa ni the highest, utawapatia ngapi katika upande wa utendakazi kwa muda ambao wamekuwa serikalini?
Mimi sijaona chochote. Sijaona chochote kwamba wametenda kazi, kwa sababu hakuna development yoyote ambao wameleta serikali ya Ruto. Hawajafanya maendeleo. Zile miradi wanaenda kufungua fungua wakidanganya danganya watu ni hizi hizi tu ambazo zilikuwa pale pale before. Utakuta mradi mmoja unafunguliwa mara mbili. Na si mradi hati umekamilika, ni kuanzishwa tu, kuanzishwa tu, mambo mengi. Mwananchi amefinyika, maisha yamekuwa magumu. Kila leo mwananchi anapandishiwa kodi. Hata utashangaa wakitoka huko Naivasha watatoka na maneno mengine ya kupandisha kodi. Yaani hiyo ndio kazi Ruto amekuja kufanyia Kenya, kuongeza kodi na kufinya mwananchi. Hatujaona maendeleo, hatujaona mabadiliko. Ha? Kwa sababu hata kama wanasema walikuta hakuna pesa, hakuna pesa, mbona wanacheza, wana misuse pesa sana, wanafanya mambo ambao si priorities. Ha? Kama masafari mengi, vitu ambavyo kama hizo housing. Housing, kwa nini unavunja nyumba kujenga nyumba?
Mliyajadili jana katika bunge, right?
Mimi jana siku wa bunge nilikueleza nilikuwa safari.
Ya, ulikuwa Lamu, ya, umenielezea, okay.
Ndio, nilikuwa Lamu, yes.
Lakini leo I mean, munaenda third reading.
Yeah, inaenda, itajadiliwa hiyo kitu, inaendelea kujadiliwa, yes.
Lini? Leo. Okay.
Mimi niko Senate, siko bunge.
Naam, lakini haitakuja kwenu hii.
Haya, haitakuja kwetu, hiyo itapita huko bunge.
Okay, lakini at least una follow up whatever is going on katika bunge la kitaifa.
Tuna follow up, tuna follow up, ndio nikakwambia hiyo kitu iko na ni kama itapita tu bunge, na ikipita wananchi ni kuumia. Sielewi. Because bunge wanafaa waangalie wao wamepelekwa pale na wananchi, na waangalie maslahi ya mwananchi. Hawako pale kusema yes sir, wako pale kusema hili linafaa kwa mwananchi na hili halifai. Na ni wao ndio kauli ya kusaidia yule mwananchi ambao kauli yake hawezi kuitoa huku juu.
Okay.
Yeah.
Right.
So tuna argue waangalie sana, wakipitisha mambo wafikirie na wananchi nao pia ndio waliwapeleka pale, na watarudi huko huko kwao after 5 years. Hawataenda kwingine kutaka kura waregee hapo bunge.
Alright. Okay. Na tukiangazia katika mambo ambayo yanajiri kwenye chama chako, manake wewe ndo Secretary General wa chama cha Wiper.
Ndio.
Kumekuwa na tetesi za hapa na pale ya kwamba mambo si mazuri katika nyumba yenu ya Azimio. Ndivyo ilivyo?
Hapana, hiyo nimekataa. Sioni kama kuna tetesi zozote. Hakuna tetesi, na kama unasema kuna tetesi, labda ningeomba nijue ni tetesi gani.
Okay.
Yes.
Kwa sababu ya kazi hii ambayo huenda Raila Odinga kapata ya kuwa mwenyekiti wa AU, na baadhi ya viongozi katika muungano wa Azimio walijitokeza kwa upande wa Jubilee Usawa Party, na wanasema kwamba kidogo tunahisi ya kwamba tumezungukwa nyuma, ya kwamba Raila Odinga alifanya mazungumzo na Dr.
Ndio.
William Ruto rais, na hatukuwa tunajua, tunaona tu mambo yakijitokeza. So baadhi ya viongozi wa Azimio wanahisi ya kwamba kuna usaliti kidogo katika muungano huu wa Azimio.
Well, siwezi kusema sana kama kuna usaliti ama la, but ukweli ni kwamba kama kuna mazungumzo yalifanywa na wao hawakuhusishwa, basi hapo kidogo kutakuwa watu wamekosewa labda. Na kitu kama hiyo sioni ni kitu ya kuleta mgawanyiko kwenye umoja wa Azimio. Ni kitu ambacho labda wangeitana wakae chini waongee na warekebishe, wasonge mbele.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo sijaona kama kuna utata wa kuleta mpasuko wote katika muungano wa Azimio. Na kama ni maneno watu huongea, kuongea it's healthy. Yeah? Kama una dukuduku lako utoe, mwenzako asikie na aelewe, na kama mtaongea mumalize, basi tusonge mbele.
Okay.
Lakini unajua watu hawakosi kukwaruzana wakiwa pamoja.
Naam.
Kwa hivyo haimaanishi kuna mgawanyiko ama kuna mpasuko wowote katika Azimio. Hakuna hiyo. Watu wako imara na wataongeleshana na hiyo itapita tu na itakuwa sawa.
Watu wakae wazungumze.
Wakae wazungumze, wakae wazungumze. Kama kuna chochote wasioshe nguo zao nje kwa wengine waone, wajifungie ndani waongee na watoke nje watupatie ujumbe. Yes.
Kama chama cha Wiper mko tayari pia kufanya mazungumzo na serikali? Kwa sababu you need to consult each other.
Sisi tulikuwa kwa bipartisan talk. Yeah, sisi kama Azimio. Sisi Wiper Azimio tulifanya bipartisan talk. Kuna mambo ambayo walikubaliana, mengine hawakukubaliana. Na saa hizi hiyo ripoti inaletwa bunge ije ipitishwe ndio ikuwe implemented. Na mambo muhimu katika hiyo ripoti ni mambo ya IEBC. Unaona? Walikataa kupunguza gharama za maisha hao wengine. So kuna mambo fulani ambayo yalikubalika, yakipitishwa bunge tutakuwa tumepiga hatua katika yale mazungumzo.
Okay.
Naam.
Na tunapoelekea katika uchaguzi wa 2027, ukiangalia tayari the mood in the country ni kana kwamba uchaguzi utakuwa unafanyika kesho. Ndivyo tulivyozoea katika taifa la Kenya. Na kuna wale ambao wanahisi ya kwamba ni wakati wa Kalonzo Musyoka kuweza kuwa flag bearer wa Azimio la Umoja One Kenya. Kama kwanza mtaenda hivi hivi kama Azimio, au ikifika 2026 towards 2027 tutaona kuna kila mtu ashaanza kuunda formation mpya?
Tunaomba twende kama Azimio.
Alright.
Tunaomba twende hivi hivi kama Azimio, na ikiwa tutaenda hivi hivi basi tutafaulu.
Okay.
Tutafaulu kwa sababu Azimio ni muungano very strong. Na uko na viongozi shupavu sana.
Naam.
Na ni ukweli vile umesema, mood ni imechange sana katika nchi ya siasa kwa sababu wananchi wamechoka.
Okay.
Wanainchi wamechoka, na hata hivi sasa wakiambiwa wapige kura, nina imani watakimbia sana kwenda kupiga kura kwa sababu wamechoka na hawakuona mabadiliko na matarajio yao hayakukamilika. Wananchi walikuwa na matarajio makubwa sana kupitia kwa hii serikali walioipigia kura, lakini imeenda kinyume na matarajio yao. Na ndio umekuta hiyo mood kidogo imekuwa imeshika sana. Watu ni kama wako tayari kwenda uchaguzi, wanaongea juu ya siasa kila mara, ni kwa sababu wamechoka. Kwa sababu ingekuwa watu wako sawa, hakuna mtu angeshughulika na siasa, kila mmoja angeangalia maisha yake. Lakini kwa sababu maisha ni siasa, na siasa kama inatupeleka vibaya, watu hawana njia ingine ya kuangalia, wataangalia hapo hapo kwa siasa mpaka warekebike. Yes.
Na kuna wale ambao wanahisi ya kwamba ni wakati wa Kalonzo Musyoka kuweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja. Na juzi Raila Odinga alipokuwa katika sehemu ya pwani kule alisema, sawa, nimesikia baadhi ya haya mambo ama hii conversation ambayo imeanza, na ikiwa mtasema ni former governor Hassan Ali Joho, manake yeye pia alisema 2027 atahakikisha pia yuko ndani ya debe. Na akasema kuna deputy party leader mwingine pia, Wycliffe Oparanya, ikiwa pia yeye atasema anaendea, sawa. Na Raila Odinga akasema ni sawa, ikiwa itakuwa ni Kalonzo nitamuunga mkono, kama watu watasema ni Governor Joho ni sawa tu, tutaunga mkono. Maoni yako kuhusiana na haya?
Maoni yangu ni kwamba siasa kila mmoja ana haki.
Naam.
Kila mtu ana haki ya kusimamia kile kiti anataka na kile kiti anaona anaweza. Lakini mimi imani yangu ni kwamba Azimio watashikana na watakaa chini na wataamua watatupatia mtu mmoja. Ya? Na kulingana na hali, kiti cha urais ni kiti ambacho kiko na changamoto nyingi sana. Na kinataka mtu mwenye experience na ujuzi wa kutosha. Nataka niongelee juu ya Kalonzo, my party leader.
Yes.
Kalonzo ana ujuzi wa siasa kwa takriban miaka 32 sasa. Na amekuwa mbunge, amekuwa waziri kwa miaka mingi kwa wizara tofauti tofauti. Amekuwa spika wa bunge, amekuwa makamu wa rais, na ameungana na wenzake. Amekuwa na ndoto ya kuwa rais wa nchi kwa muda mrefu sana. Lakini Amewahi kuweka hiyo ndoto yake kando kwa sababu ya uzalendo wa nchi yake, akiungana na wenzake ili tupate ule umoja na tupate mabadiliko. Unaona? So kwa hivi sasa, kwa vile baba naye ndio alikuwa Kalonzo amemsapoti baba kwa vipindi vitatu, na hivi sasa baba ameondoka, tunaona the most senior politician ambaye yani ameenda African Union.
Baba ameondoka, ikiwa ataenda, that is.
Ataenda na atapata, tunamwombea sana na tuna imani atapata, kwa sababu African Union pia inahitaji kiongozi mwenye tajriba kuu ya siasa, na baba ako na hiyo tajriba ya kisiasa.
Alright. Okay.
Kwa hivyo tuna imani na tunamwombea sana atapata, ya? Na kama baba Mungu amsaidie apate hiyo AU kama chairman, basi bila shaka Kalonzo ndio anastahili kuwa kinara wa Azimio, kwa sababu he is the most senior after baba, kulingana na wale viongozi ambao wako kwenye line ya Azimio.
Okay.
Kwa hivyo ikiwa tutafata hivyo, basi yeye ndio anastahili na aungwe mkono na wale wenzake na Azimio isonge mbele, kwa sababu wananchi wamechoka na hii serikali ambayo iko.
Okay.
Wakiungana, wakienda vizuri, bila shaka tutachukua the next government kama Azimio.
Ina scenario, sijasema itakuwa hivyo, lakini ina scenario. Manake lazima shilingi tuiangalie katika pande zote tatu.
Both sides.
Yeah, both sides. Kuna hii ya tatu pia tutaiangalia, Mheshimiwa Shakila Abdalla, lakini ikiwa baba hataenda AU. Yes.
Ikiwa hataenda, mwenyewe alisema.
Okay.
Alisema kama sitaenda bado nitarudi kwa siasa. Ya? Akirudi kwa siasa atakaribishwa. Siasa mtu hanyimwi siasa, na huwezi kumwambia mtu wewe usisimame ama usiingie siasa. Unaona? Kwa hivyo kama atarudi, mwenyewe anajua. Akirudi atasapoti mwenzake ama atasimama yeye. We will cross that bridge when we get there.
Okay.
Yes.
Alright.
Yeah.
Na ikiwa tena scenario watasema kwamba hawataunga mkono your party leader Kalonzo Musyoka, bado mutaendelea kuunga mkono au mutavuka upande mwingine? Na ikizingatiwa ya kwamba rais, nafikiri umesikia maoni yake Bi Shakila Abdalla, na akisema kwamba ikiwa Raila Odinga tulimenyana na hakuweza kutoboa, sasa Kalonzo kweli si mnamdanganya huyu?
Sisi. Na. Ai. Unajua, kila mmoja ana uwezo wa kuongea kile anataka.
Alright.
Eh? Huwezi kusasanisha watu. Hata yeye Ruto hatukumfikiria atakuwa rais. Nani alimfikiria atakuwa? Ya? Lakini alikuwa. Kwa hivyo na mwingine anaweza kuwa kama vile yeye alikuwa.
Okay.
Haimaanishi kwamba yeye alimshinda baba hawezi kushindwa na mwingine. Anaweza kushindwa na ashangae sana. Kwa hivyo hiyo hatuwezi kusema, ni mambo ya Mungu ambaye yule amempangia atakuwa, lakini Kalonzo ameamua tunaenda debe na tunapiga siasa na tumeanza kazi na haturudi nyuma.
Okay. Wow.
Yes.
So 2027 muko debeni
Tuko debe kabisa ndani.
na mnasema bado Azimio iko sawa tu.
Iko tu, iko sawa na tutaenda. Kwani Kalonzo ana vita na yoyote Azimio?
Alright.
Hana vita na mtu Azimio, si ni ukweli?
Yeah.
So kitu gani kitawafanya wasimuunge mkono? Yeah, yeye anaunga wenzake, mbona yeye asiungwe? Hana shida. Kalonzo anaelewana na kila kiongozi katika Azimio na anaunga mkono kila kiongozi.
Okay.
Last time hakuwa yeye deputy wa Raila, aliunga mkono Martha Karua na Raila. So kitu gani kitawafanya na wao wasimuunge mwenzao?
Okay.
Sioni.
Aha. Alright. Na tukiangazia labda tunapomalizia malizia kwa sababu ya muda, naona zimesalia tu kama dakika 10 hivi kabla ya kuweza kufika mwendo wa saa 3 asubuhi, na ikiwa ndo mwanzo najiunga nasi na kukumbusha tu ya kwamba ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Shakila Abdalla ambaye ni Secretary General wa chama cha Wiper. Ndio maana tunasikia tunazungumzia sana kuhusiana na siasa za Azimio na pia siasa zilizopo katika chama cha Wiper. So Senator, tunapomalizia malizia tu tuangalie women leadership katika taifa la Kenya. Tumepiga hatua?
Tumepiga.
Yeah.
Tumepiga, wabunge tumeongezeka, magavana tumeongezeka, lakini bado.
Okay.
Bado kwa sababu unajua kufikisha ile idadi ya 2/3 haijafika kabisa. Kwa hivyo kuna kazi tunafaa tukazane kuifanya, Na tunaomba wanawake wajitoe kwenye siasa, wajitolee kwenye siasa, wasikae nyuma, because hata ukiangalia katika utendakazi, wamama wanafanya kazi nzuri kuliko hata wanaume kwa siasa, because kwanza wamama hawako corrupt, eh?
Yeah.
Wao ni watu ambao wanatekeleza majukumu yao kikamilifu, hawataki kunyoshewa vidole, hawataki kulaumiwa. Kwa hivyo ni watu ambao huwajibika kikamilifu. Kwa hivyo naomba kueleza kina mama wenzangu, msiogope vile mnafanya kazi nyingi za manyumbani na huko maofisini kwingine kwengine, na ya siasa ni hivyo hivyo. Yeah. Mtu ajiingize na tukuwe na numbers ili tuweze kusongesha nchi mbele.
Okay. Nimeuliza hilo swali kwa sababu najua kwamba ulikuwa nominated kwa sababu ya Women Affairs ya katika bunge la Seneti.
Alafu yes. Yes.
Okay. Na umejaribu kuangalia ama kutetea maswala ya Women Affairs katika bunge la Seneti.
Yes. Tunafanya hivyo.
Alright, mnafanya hivyo.
Yes. Yes.
Okay, tunapomalizia malizia 2027, what is the plan?
Yangu mimi.
Yako, yes.
Yangu mimi, plan yangu ninataka kusimamia ugavana Lamu.
Lamu County.
Yes.
Utamtoa Governor Issa Timamy.
Issa anaenda nyumbani, amemaliza miaka yake 10.
Okay.
Takutana na yule atakayeletwa na KK. Mimi nitakuwa wa Azimio.
Alright. So utakutana na yule atakayeletwa na Kenya Kwanza.
Yes.
And you are confident utapata hii kiti.
Tapambana hapo. Kabisa kabisa.
Na ushughulikie maswala ya watu wa kaunti ya Lamu.
Watu wa kaunti ya Lamu, maswala yao ya ardhi, shida ya maji, hususa upande wa Lamu East, mambo ya elimu. Unaona? Kama kwa mfano juzi mimi nilisikitishwa sana, nilikuwa Lamu kwa prize giving day. Na tulikuwa na mheshimiwa governor, na nikajua kwamba kuna vijana ambao walipata over 300 marks wakaqualify kwa full scholarship. Na wakaahidiwa na county watapewa full scholarship, na wakaanza kupewa hiyo scholarship. Walipofika form 2, wengi wao wakaslack kidogo, wakarudi chini kimasomo, kwa mitihani. Na governor akaleta sheria ya kusema ya kwamba wale ambao wamefail chini ya C atawanyima bursary ama scholarship. Na nikajaribu kuongea na governor, nikamwomba, nikamwambia mheshimiwa governor, hawa ni cream ya Lamu ambao walipata scholarship over 300 points. Ikiwa hawa watoto 700 utawakatisha maisha yao, wakatishe scholarship, wakae kwa manyumba, tutakuwa tumedhulumu generation yetu. Kwa hivyo naomba ufikirie zaidi hawa vijana, uwapatie hiyo scholarship, waendelee na masomo yao, na hiyo program yako utaimplement with time. Wale ambao wako kwanza waendelee, wakimaliza wale wapya ndio implement hiyo new system. Unaona? Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama ni lazima ufanye hivyo, although sheria inasema, katiba article 53, it is very clear, inasema every child has a right to free and compulsory basic education. Haikusema mtoto apewe marks gani ama apate position gani. Kwa hivyo kitu tunachoomba magovernors na ambao wameshikilia hizi mabursary na nini, waache kufinya wale watoto wa kimaskini ambao wanategemea hizo bursary na scholarship. Because watoto kama hao wakiwa abandoned badala ya kuwa cancelled, mtoto kama ni mwerevu na amepita na ameenda, baada ya miaka 2 ameanguka, anafaa afanyiwe counseling, hafai kuwa abandoned. Unaona? So watoto kama hao wanafaa waangaliwe, because ikiwa tutaendelea na hivyo, baada ya miaka 5 tutakuwa na watoto zaidi ya 3,000 ambao watakuwa wametupwa nje, wamekuwa abandoned. So vitu kama hizo pia tunaomba hawa magavana waangalie sana, wasiweke vikwazo, kwa sababu hiyo ni vote imewekwa kwa ile pesa wanayopata kwamba bursary, scholarship zipeanwe, na mtoto akiqualify apewe amalize masomo yake. Unaona? Kama kuna shida watoto wafanyiwe counseling, wafanyiwe tuition, lakini si ati wakuwe abandon ama wanyimwe haki ya bursary ama scholarship na wazazi wao wanalipa ushuru. Yes.
Okay, asante sana kwa kuweza kulizungumzia swala hilo, na tunajua kwamba elimu ndo ufunguo wa kila kitu, by the way.
Kabisa.
Alright, asante sana. Tumekuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Your CV iko heavy sana. Ha, iko how long, by the way? Ama utumii CV tena siku hizi?
Mimi ni mimi tu.
Manake former Women rep.
Ni women, nilikuwa nominated MP.
Yeah, nominated MP. Actually ilianza na nominated MP.
Yeah, nilisimama Lamu East nikapata ni hazikutosha kura mara ya kwanza, nikawa nominated MP.
Huwa napenda hii lugha ambayo mnapenda kuitumia, Mheshimiwa Shakila, hazikutosha.
Hazikutosha.
Hakuna mtu anaanguka, huwa ni hazikutosha tu.
Ni kura hazitoshi.
Okay.
Sasa mara nikawa nominated, alafu nikawa elected kama women rep, sasa niko nominated tena kama senator.
Yeah. Alright. Na unasema 27 unaenda governor katika kaunti ya Lamu na bado unashikilia nafasi ya SG wa chama cha Wiper.
Yes. Naenda governor, Mungu atusaidie. County ka county. SG cha Wiper, ndio.
Wow.
Asante.
We?
Yep.
What a CV Frank yako ni how long? 2 pages ama?
3.
Alizaliwa, nikaenda primary, high school, nikajoin Radio Maisha. Inaishia hapo. Asante sana kwa kuweza kuja Mheshimiwa Shakila Abdalla.
Asante sana.
Tutazidi kuconsult kadri ambavyo mambo yanavyoendelea, and all the best in 2027 wakati ambapo tutakuwa tunapigania kiti cha ugavana katika kaunti.
Mimi pia nimeshukuru. Naam. Yeah.
Nafikiri ikifika wakati tutatafutana tuje tuzungumzie kuhusiana na manifesto na agenda zako kwa wakazi wa kaunti ya Lamu.
Tutatafutana bila shaka. Kabisa, kabisa, kabisa.
But it's been a pleasure kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Yes.
Thank you so much.
Asante.
God bless you. Good day.
Thank you very much. I appreciate.
Imekuwa Bunge la Maisha.
Asante.